Ni ngumu sana, haihitaji hisia kumweza kukubali kumwacha Khalid Aucho, kumwacha Clatous Chota Chama. Hao wote walikuwa wana mchango wao kwenye msimu uliomalizika, lakini mnapofika kwenye maamuzi yenye interest ya club lazima muwe mnafanya maamuzi bila kutumia hisia. Na Young Africans licha ya upendo wao kwa Khalid Aucho wamekubali mambo yaishe, kwa Chama wamekubali mambo yaishe. Kwa hiyo mkakati namba moja ilikuwa ni kusajili wachezaji wazuri watakaoongeza thamani kwenye kikosi, lakini kuwabakisha wachezaji wazuri kwenye kikosi ulikuwa mkakati mwingine. Kwenye eneo la usajili ni mkakati namba moja ili waweze kutimiza vipaumbele vyao vya msimu ujao. Lakini eneo jingine ni kutafuta mwalimu ambaye wanaamini anaweza kuja kuwapa matokeo mazuri. Kwangu naona uwezekano wa Yanga kutimiza malengo yao msimu ujao ni mkubwa sana, kwa sababu ukiangalia kwenye usajili mkakati wao umekuwa superb kubakisha na kusajili wachezaji wazuri, lakini pia kwenye kuiendea mashindano ya msimu ujao wametafuta kocha mapema kabla ya timu kuanza pre-season. Kwa hiyo hayo yote anakupa picha kwamba timu imejiandaa, wamejua na mwalimu mpya, hivyo anatakiwa aingie mapema kwenye timu. Wachezaji mwisho wa mwezi huu wanapokuja kuripoti kwenye kempu ya kuanza pre-season, wanaanza na mwalimu kwa pamoja.